Tuna kambi ya upasuaji wa magonjwa ya watoto, yaani pediatric colorectal surgery. Tumepata mafanikio makubwa ikiwemo kuhudumia wagonjwa zaidi ya 25 katika kliniki yetu na ambapo zaidi ya 15 wamepata huduma ya upasuaji katika hospitali yetu. Mafanikio haya sio ya kubeza, na tuishukuru sasa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Wizara ya Afya, mkurugenzi mkuu wa hospitali yetu ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya na timu yote iliyoshiriki.
Naitwa Dr. Victor Ngota, daktari bingwa wa upasuaji wa watoto kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili. Tuko hapa kwenye hospitali ya Kanda Rufaa Mbeya kwa ajili ya kuja kutoa huduma za upasuaji wa kibingwa kwa watoto ambao kimsingi wanahitaji matibabu ya upasuaji. Kwa ushirikiano wa hospitali ya Kanda ya Rufaa Mbeya ambao ndio wametuwezesha kuweza kufika na kutoa huduma za kibingwa. Lengo kuwa ni kutoa huduma za kibingwa kwa wagonjwa ambao tumeshawaona so far ni wagonjwa kama zaidi ya 25, na kuna wagonjwa ambao tumeshawafanyia upasuaji mpaka leo katika wiki hii ni wagonjwa 15. Ni wagonjwa ambao kimsingi walipaswa kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu, lakini wameweza kupata tiba hiyo hapa na kupunguza gharama za usafiri na matibabu vile vile. Asilimia kubwa ya wagonjwa ambao tumewafanyia upasuaji ni wale ambao walikuwa wamezaliwa na changamoto ambazo mgonjwa anazaliwa anakuwa hana njia ya haja kubwa, tumeweza kuwafanyia operation.
Mimi naitwa Dr. Consola Mabusi, ni daktari bingwa wa usingizi na ganzi kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili. Tumekuja hapa Mbeya kuweza kutoa huduma kwa watoto wenye changamoto ya haja kubwa, na sisi kama madaktari wa upande wa usingizi ni kwa kusaidiana na madaktari wa upasuaji tumekuja kuweza kutoa huduma salama ya usingizi na ganzi kwa hawa watoto ambao tumeenda kuwafanyia, lakini pia kuwajengea uwezo watoa huduma wa usingizi na ganzi wa hospitali ya Rufaa ya Mbeya. Kwa so far tumeshawafanyia watoto 15 ambao walikuwa na changamoto ya mfumo wa chakula, especially kwenye sehemu ya haja kubwa, na hii surgery ilikuwa inahusisha sasa kuwawekea hiyo sehemu ya haja kubwa.